Novemba 6, 2019. Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini tupo katika ofisi za Chama cha Wananchi CUF, ambapo mwenyekiti wa Chama cha Wananchi CUF Profesa Ibrahim Haruna Lipumba anakwenda kuzungumza na waandishi wa habari muda mchache ujao, lakini kikubwa zaidi ni kuhusiana na uteuzi ambao umefanyika jana Novemba 5, 2019 kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unakwenda kufanyika Novemba 24.
Sisi ambao ni watu wazima kidogo tulioshiriki katika kugombea uhuru wa nchi hii, katika chaguzi zote hakuna uchaguzi wa kihuni kama uchaguzi huu. Ni aibu, ni aibu kwa nchi ya Mwalimu Nyerere. Mwaka 2019 mnawaambia watu washiriki kwenye uchaguzi, wanafuata taratibu, kumbe mna mpango tokea awali kwamba wagombea wa CCM watapitishwa bila kupingwa. Ndugu zangu, lililotokea ni matumizi mabaya ya fedha na mamlaka ya umma kwa manufaa ya chama kimoja cha siasa na viongozi wake. Matumizi mabaya ya fedha za umma kwa manufaa ya chama na viongozi wake ni ufisadi, ni rushwa. Wanaoendeleza na kusimamia ufisadi huu hawawezi kuwa majemedari wa kweli wa kupambana na ufisadi katika maeneo mengine. Kama unafanya ufisadi kwenye uchaguzi upite bila kupingwa, ni wazi kwenye maeneo mengine, kwenye kununua ndege, kwenye kununua hiki, lazima huko nako kukitazamwa kutakuwa na ufisadi, kutakuwa na ufisadi tu, kwa sababu ukishazoea kula vya kunyongwa, vya kuchinja hauviwezi. Hii ni dalili kwamba ufisadi ni mkubwa. Tufanye tu uchunguzi wa kina. Kama unafanya ufisadi, mwenyekiti wa kijiji hana madaraka yoyote, mjumbe wa serikali ya mtaa unaingua watu kugombea ujumbe wa serikali ya mtaa, umpitishe wa CCM bila kupingwa. Ni wazi mambo mengi sana yanafanyika kifisadi. Ni vyema gharama za kuandaa uchaguzi zingeelekezwa katika maeneo mengine kama vile sekta ya kilimo, elimu na afya, badala ya kutumika kwenye danganya toto ya uchaguzi. Kwa nini unafanya hivyo? Kama unaona kwamba uchaguzi hauhitajiki, basi sema tu moja kwa moja, peleka mswada bungeni kwamba hatuna haja ya uchaguzi, wale wale wa CCM ndio watakaokuwa viongozi wa serikali za mitaa, kuliko kupoteza fedha nyingi katika kitu ambacho unajua hakitafanyika. Katika tukio la uteuzi wa wagombea, waheshimiwa waandishi wa habari, nchi yetu inaingia kwa lugha ya Mheshimiwa Kambaya, badala ya kuwa na demokrasia tutakuwa na demokrasia. Badala ya demokrasia itakuwa ni demokrasia, maana imekuwa ni ghasia tupu. Wasimamizi na wasaidizi wamewaingua wagombea wote wa CUF, Chama cha Wananchi, kwa wilaya za Misungwi, Nyamagana, Ilemela, Kwimba, Maswa, Ubungo, Kinondoni, Kigamboni, Temeke, Ilala, Bagamoyo, Handeni, Masasi, Ruangwa, Lindi mjini, Lindi vijijini, Uyui, Nzega, Urambo, Tanga, Pangani, Mkinga, Chalinze, Same na wilaya nyingine nyingi. Tena wanamwengua, wanasema kwamba wewe hujaeleza una shughuli gani ya kufanya ya kukupatia kipato. Kuna mmoja hapa ameenguliwa kwamba Hana shughuli halali. Sababu ya kuenguliwa, hana shughuli halali. Na huyu bwana jina lake la ukoo ni Miwili, jina la kati ni Salumu, jina la mwanzo ni Shabani, yeye ni mwanamume, uraia ni Mtanzania, kazi yake ni dereva. Sasa hivi dereva sio shughuli maalum ya kukupatia kipato, eh? Kwamba kazi yake dereva, ameambiwa hana shughuli maalum ya kumpatia kipato. Yaani hawana haya watu, hawana haya. Basi hata kama unaiba basi iba, utumie akili kidogo kwenye kuiba. Yaani unaiba hiyo waziwazi, hata mle anaibiwa, yaani unanyang'anya. Bora usubiri hayupo unamuibia, lakini unamuibia na yeye anaona. Unahitaji nini? Si akurushie ngumi huyo? Unahitaji kuleta vurugu. Na ndugu zangu, ikiwa kama viongozi wa CCM wanataka mfumo wa chama kimoja, wapeleke mswada bungeni. Wapeleke mswada bungeni kwamba sisi tunaona tunataka kuleta maendeleo na tunataka kuiendesha nchi kwa kwata kwata, turudie kwenye mfumo wa chama kimoja. Wawe wawazi kuliko kuwashughulisha watu kwamba tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji katika hali hii. Kumekuwa na kesi nyingi za kubambikiziwa kwa wagombea wetu maeneo mbalimbali kama vile Tabora, Misungwi, Nyamagana, Bagamoyo. Wagombea wetu wamepewa kesi za ajabu kabisa. Wengine wameambiwa majambazi. Katika manispaa ya Tabora, wagombea wetu wanatuhumiwa kumtia mimba mwanafunzi ajulikanaye kwa jina la Amina Michael, kesi ambayo diwani wa CCM wa kata ya Ikomwa ameisimamia. Pamoja na juhudi za kumpigia simu RCO wa Tabora na kwamba tuweze kuzungumza na OCD, OCD bado amewashikilia. Mpaka sasa wagombea hao wanashikiliwa na jeshi la polisi, pamoja na kwamba tumezungumza na RCO na kuelekeza tumuone OCD kwa ajili ya dhamana, lakini hakuna dhamana na wala hawajafikishwa mahakamani mpaka hivi sasa. Wagombea wenyewe hawa ni Musa William, alikuwa anagombea mtaa wa Igombe Mashariki kwa tiketi ya CUF, yumo ndani. Abdalla Madinda, kijiji cha Mwibiti, alikuwa anagombea kwa tiketi ya Chadema, bado yumo ndani. Peter Peter, Igombe Center, anatafutwa na polisi, inabidi asikae nyumbani kwake kwa sababu bado anatafutwa na polisi. Wagombea hawa walikuwa CCM, waliongoza kwenye kura za maoni, wakainguliwa, wakajiunga na CUF na Chadema, ndipo walipobambikiziwa tuhuma hizo. Tena msichana mmoja, watu watatu ndio wamempa ujauzito. Mgombea wetu wa kitongoji cha Misungwi B anashtakiwa kwa kosa la kutokabidhi muhuri wa kijiji na nyaraka mbalimbali. Mkoani Lindi, wakati wa kubandika fomu, kanuni zinasema kwamba wasimamizi wa uchaguzi ndio watakaobandika fomu. Lindi waliokuwa wanabandika fomu ilikuwa ni polisi. Hata huku pia walikuwa wanabandika fomu. Hali hii ilihisiwa sana kutokea kwa wananchi, na wananchi wengi walianza kuwa na wasiwasi kwa sababu walikuwa wanaambiwa nyie hata mkishiriki mtu wa CCM atapita tu. Sisi tukawa tunakwenda tunawajenga wananchi kwamba hapana, uchaguzi wa haki utafanyika. Rais amesema kwamba uchaguzi utafanyika na anayechaguliwa ndio atangazwe. Lakini kumbe wananchi walikuwa wameielewa vizuri, na ndio maana wengine hawakujitokeza kwenda kujiandikisha kwenye daftari la wakazi, wakijua kabisa kuwa hakutakuwa na uchaguzi bali uchafuzi. Hisia hizi zilikuja mara baada ya watendaji wa kata kuitwa wote Ikulu kwa mara ya kwanza wakati tukielekea katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Kama mtakumbuka, watendaji wa kata waliitwa Ikulu.
Sasa mimi nilitegemea kwamba rais angewaita watendaji wa kata pale mwanzoni kwamba bwana, nimeingia, nahitaji kusimamia maendeleo ya kata, niliahidi kutoa shilingi milioni 50 kwenye kila kijiji, hebu tupange namna gani hizi fedha mtazitumia kuleta maendeleo. Lakini sasa unawaita wakati tunaelekea kwenye uchaguzi. Waandishi waliweza kuzungumza kidogo, wakaona pale mwanzoni, halafu mwishoni ikawa rais na watendaji wa kata wamefanya kikao cha siri. Sasa ni mambo gani aliwaeleza kwenye kikao hicho? Unaelekea kwenye uchaguzi, sisi tueleweje baada ya matukio haya yanatokea nchi nzima, watu wanainguliwa? Tueleweje sisi hicho kikao cha rais na watendaji wa kata kilikuwa na ajenda gani hasa?
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Inshallah.